Mfalme wa Theluji. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na mfalme. Mfalme huyo aliitwa Mfalme wa Theluji. Jina lake lilitokamana kwa kuwa nchi yake kila wakati ilijawa na theluji. Na mfalme huyo alikuwa ni mfalme mchawi kuliko wachawi wote duniani. Mfalme huyo aliwachukua watu mbalimbali na kuwageuza kuwa watumishi wake. Watumishi wake walionekana mithili ya mwanasesere.
Mimi ndiye mfalme wa theluji, mfalme mchawi kuliko wachawi wote duniani. Hakuna mtu yoyote aliweza kunishinda kwa uchawi wangu nilionao. Nimetawala nchi hii kwa karne moja sasa, lakini wafalme wote wamebaki kunipigia magoti mimi. Nawachukia sana binadamu, ndo maana nawafanya kuwa watumwa wangu. Siwapendi hata mara moja. Na zamu hii nabidi nimwongezee mtumwa mwingine haje katika himaya yangu naye anitumikie.
Ido pamoja na dada yake Gerda walikuwa ni miongoni mwa watoto wakarimu sana, tena wenye tabia njema, waloishi pamoja na mama yao katika nchi ile ya theluji iliongozwa na mfalme mchawi aliyoitwa Mfalme wa Theluji. Familia hii iliishi kwa hofu sana, kwa kuhofu hofu na hila za Mfalme wa Theluji, kwa kuwa mfalme yule yeye alitegesha uchawi njiani, na yoyote aliokanyaga uchawi ule aligeuka na kuwa mwanasesele, hivyo na kwenda kuishi katika jumba la Mfalme wa Theluji na kuwa mtumishi wake. Siku moja Ido pamoja na Gerda walimkumbusha mama yao ahadi aliyokuwa ameiahidi kwa muda mrefu.
Oh, mamangu kipenzi, nataka nikukumbushe ahadi yako. Ulituambia kuwa tukifunga shule tutakwenda kumtembelea dada yetu Chausiku anaishi kule. Tunayo hamu sana ya kuweza kuonana na shangazi yetu, maana ni siku nyingi sana zimepita, tuna hamu naye kweli.
Binti yangu mpendwa Gerda, asante sana kwa kuweza kunikumbusha. Mwenyewe nilishasahau. Shukrani sana mwanangu. Bila shaka shangazi yenu ana hamu kweli. Hivyo kesho asubuhi jiandae muweze kwenda kumtembelea shangazi yenu. Ana hamu sana ya kuwaona. Hatimaye siku ikawadia. Gerda pamoja na mdogo wake walifunga safari ndefu ya kuelekea huko kwa shangazi yao Chausiku. Hakika mwendo ulikuwa mrefu kweli. Kila mmoja alijikaza kutembea kwa kadri alivyoweza ili aweze kwenda huko kwa shangazi yake. Bimaana kuwa kila mmoja alikuwa na hamu kweli ya kukutana na shangazi yake. Baada ya kuwa wametembea umbali mrefu, ndugu hawa wawili waliona ni vyema kusimama kama sehemu ya kujipumzisha kidogo, ili kisha waendelee na safari. Kumbe katika eneo lile walilokuwa wamesimama kulikuwa na uchawi uliotegeshwa na Mfalme wa Theluji. Hivyo yule mdogo Ido aliweza kukanyaga na kubadilika na kuwa mwanasesele. Gerda alishtushwa sana na kile kilichokuwa kimemtokea mdogo wake.
Mdogo wangu Ido, mdogo wangu Ido, na wewe umechukuliwa na Mfalme wa Theluji? Haiwezekani mdogo wangu kuchukuliwa na Mfalme wa Theluji. Nitakwenda kumtafuta.
Mfalme huyo na kumuua mimi kwa mikono yangu mpaka nimpate mdogo wangu.
Mfalme wa Theluji alifurahi sana kusikia kuwa ile mitego yake ya uchawi aliyoitegesha njiani hatimaye imempata mtumishi mwingine, na baada ya muda mtumishi yule aliweza kuwasili katika jumba la kifalme.
O mtumishi mpya, karibu sana kwenye himaya yangu. Mimi ndio mfalme wa theluji, mfalme hodari kwa uchawi. Dawa zangu sasa zimekuleta mpaka katika kasri langu. Sitojali kuwa wewe ni mdogo, lazima uweze kunitumikia mimi mfalme wako.
Gerda binti Jasiri alilitafuta kasiri la mfalme yule wa theluji na hatimaye akaweza kulipata. Baada ya kuliona, aliona huu ndo muda mwafaka kwenda kupigana vita na mfalme yule wa theluji.
Bila shaka hili ndiyo kasiri la mfalme wa theluji. Nitakwenda na kupigana naye ili niweze kumwokoa mdogo wangu Ido.
Pamoja na mfalme yule kujisifu kwa uchawi, kumbe hakuwa na lolote. Aliwaogopa binadamu kukutana nao kushinda kitu chochote, na ndiyo maana aliwabadili sura zao na kuwafanya kuwa mwanasesere ili asipate kuonana nao kabisa. Na siku hiyo akaweza kukutana na Gerda, hivyo hakuweza kusema lolote, bali aliweza kuyeyuka mwenyewe na kuweza kupoteza maisha. Na huo ukawa mwisho wa mfalme wa theluji. Ido naye alirudi tena katika umbile la kibinadamu na kukutana tena na ndugu yake Gerda. Hakika ilikuwa ni furaha sana kwa ndugu hao wawili.
Ndugu wangu Ido, umerudi tena kuwa binadamu. Nafurahi sana kukuona tena kwa mara nyingine. Sikutaraji kama ningeweza kukuona tena, na nafurahi sana tumeweza kumuua huyu mchawi, mfalme wa theluji.
Dada Gerda, asante sana kwa kuweza kuniokoa na mfalme huyu wa theluji. Mimi si mtumwa tena wa mfalme huyu, na nimefurahi sana kwa mfalme huyu kuweza kumuua. Kido pamoja na Gerda waliweza kurejea tena nyumbani kwao. Mama hao walikuwa wamewasubiri kwa hamu. Waliweza kumsimulia kisa chote kilichowapata dhidi ya mfalme wa theluji. Na furaha iliyoje kwa mama yake Gerda kufahamu kuwa mfalme wa theluji hayuko tena duniani.